Mechi ya Manchester United na Arsenal kwenye FA ni kumbukumbu ambayo watu wengi huwa hawaisahau. Mechi zote huwa na kumbukumbu nzuri sana. 1999 Arsenal na Manchester tulikutana nadhani katika semi final au quarter final. Nakumbuka dakika ya 90 walikosa penalty kupitia kwa Dennis Bergkamp. Baadaye Ryan Giggs katika extra time alifunga goli moja ya kimiujiza hivi. Alidrive kwa muda mrefu akawaacha kina Sol Campbell baada ya ku-intercept pass ya Patrick Vieira. Ilikuwa ni mchezo ambao kusema kweli ulinivutia sana. Katika moja ya mechi ambazo sisahau ni hiyo ambayo ilimshuhudia Peter Schmeichel akiwa katika ubora wake, Roy Keane akienda nje kwa red card. Kwa hiyo naikumbuka vizuri, na mechi nyingi tu tucheza nao finali. Nadhani Wiltord kuna mwaka alitupiga bao pale, kuna mechi tulicheza nao tukafenda mpaka kwenye penalty shoot. Kwa hiyo ni mechi za Arsenal na Manchester kwenye FA ni mechi special sana, na ndio timu ambazo zinaongoza kwa mataji ya FA. Kwa hiyo itakuwa ni mechi babu kubwa, lakini right now unajua baada ya kuondoka mtu ambaye pengine nilikuwa namchukia kupita mtu yoyote duniani, Mourinho, sasa umeiona Manchester tunaoitaka sisi, Manchester ambayo inakwenda kushambulia, inacheza open game, lakini inacheza kwa discipline ya hali ya juu na ambayo imerejesha utamaduni wa Red Devils. Red Devils tuna utamaduni wetu pa. Unaona sasa hivi tukiingia uwanjani tunakwenda na suti hata mechi ya kawaida ya ligi. Unaona tuna utamaduni ule wa Kimanchester ule ambao unajua clubs hizi lazima zirithi tamaduni, culture za clubs zenyewe. Kwa hiyo Ole Gunnar anajua misingi na tamaduni za klabu yetu, amerejesha hiyo na amerejesha kwenye changing room, amerudisha ile spirit, fighting spirit Manchester. Maana ukizungumzia fighting spirit ya wachezaji unazungumzia Manchester United. Ndio philosophy yetu sisi. Huwezi kusema philosophy ya Manchester ni ya passing game au defensive game, hapana. Manchester pamoja na hizo mbinu za kimchezo, lakini tuna kitu special kuliko klabu yote duniani, fighting spirit ya team. Manchester ni die hard mpaka mwisho. Sisi tunapambana, tunacheza mpaka dakika 90, hatufi mapema, ni paka mwenye roho saba. Kwa hiyo ile imerejeshwa, ambayo ndio kitu very important kwenye Manchester. Umaarufu wake umejengwa na watu kuona dakika za mwisho wanafunga magoli. You see, Manchester ndio club yenye fans wengi kupita klabu yote duniani, kama ilivyo Simba Tanzania ndio yenye fans wengi Tanzania, basi kwa duniani namba moja ni Manchester United. Kwa hiyo tutakwenda kesho kupambana kuhakikisha tunashinda mechi hiyo ili kuleta heshima na salute kwa Ole Gunnar Solskjaer. Na kesho wakati naangalia mechi ile nitavaa jezi iliyoandikwa Ole Gunnar Solskjaer kwa heshima yake. Tutashinda inshallah. Siku moja niliwahi kuandika mahali, mpira wa Tanzania sasa hivi bila Azam TV ungekuwa wapi? Yaani najiuliza tu na hakuna mtu alonijibu. Yaani watu hawajajua yani tungekuwa wapi. Nazungumzia mpira wa ndani na mpira wa nje. Yaani kuna vitu vikubwa ambavyo Azam TV imevileta kwa sisi watu wa football. Tuna enjoy, tunaburudika, lakini tunahabarika. Kwetu Azam TV kwa sisi watu wa mpira kwa sasa hivi hauwezi kuizungumza, yani huwezi kuzungumza, ni alfa na omega kwenye soka industry hapa Tanzania. Azam TV ni kila kitu. Kwa hiyo mimi niwaombe tu tuendelee kuwaunga mkono wa Tanzania, tuendelee kuunga mkono kwa sababu watu wamewekeza. Hivi vitu haviji kwa bahati mbaya, inahitaji investment, sio? Kwa watu wamewekeza, lazima wanaowekeza lazima tuwaunge mkono kwa sababu wanatupa burudani. Ilikuwa zamani kupata hii mechi mpaka uhangaike utafute machannel ya wapi huko ya nje, lakini sasa hivi mzee unakaa na popcorn yako au na juisi yako, unalipia pale kingamuzi chako mzee, ukibofya tu Azam Sports 2 ngoma inogile pale, unamwona bwana Pogba, unaona. Kwa hiyo tuna raha kusema kweli. Mimi niwashukuru, lakini niwapongeze Azam TV, mnaendelea kufanya vizuri na mnatupa ladha ya Kiswahili. Unajua, unapoangalia mpira kwenye lugha ulioizoea na kwa aina ya watangazaji vijana wa Azam TV wana test mpya wameziintroduce, Baraka, kina Hashim Ibwe, wote mnafanya vitu ambavyo kina Kabombe, mnafanya vitu ambavyo vinafanya mtu ukiangalia mpira sio tu uvutike na mpira wenyewe, lakini zile test mpya mlizoziintroduce kwa hiyo zimeongeza Umaarufu wa mpira wenyewe, umaarufu wa chombo cha habari, na umewafanya sasa watangazaji unajua watangazaji sasa hivi wanakuwa ma celebrity kwa sababu ya kazi wanaoifanya na hii kusema kweli lazima tuunge mkono na tuwapongeze uongozi mzima wa Azam na wamiliki na wafanyakazi wote kwa kazi kubwa mnaofanya. Endeleeni kutupa vilivyo vizuri zaidi. Siku moja nataka tuone maligi yote yanakwenda hapa, tunaangalia ligi ya Uingereza, tunaangalia Azam. Sasa Azam ndio kila kitu bwana. Wenyewe mnasema, mna slogan yenu mnaita nini ile? Kwa
Burudani kwa wote.
burudani kwa wote. Kwa hiyo mnapiga huku, mnapiga huku, kija kwenye sinema zetu, kija huku, kila kitu mmefunga, mpaka tamthilia huku. Unakaa nyumbani kwako jioni utoki, saizi wote tunarudi mapema tu. Utaenda wapi? Kuna bwana Sultani pana, kuna Sumbula, huwezi kwenda mahali, sio? Kwa hiyo saa 4 lazima upate test hizo. Kwa hiyo kusema kweli mnafanya kazi kubwa na mnafanya kazi nzuri sana. Hongereni sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.